Naitwa Sheria Ngowi kama ulivyosema before, na nimeanza kazi ya ubunifu from kuanzia mwaka 2013 professionally, lakini tukisemea kuanza movement yenyewe ni tangia 2008 while I was in India. So mafanikio ni mengi na downs nazo ni nyingi. Katika kila kitu unapokuwa unakijenga from the scratch, changamoto zinakuwa nyingi zaidi kuliko mafanikio watu wanayoona. Kwa sababu gani? Ni kwamba brand ni wewe, so kila kitu unakicontrol ili kiweze kufika katika level ile. Kwa hiyo mfano ukiwa unapitia changamoto, obviously unavoinuka tena, unajua tena inachukua tena process. And tunamshukuru Mungu kwa kipindi cha miaka 5 tangia tumeweza kuwa officially brand ambayo inaeleweka dunia nzima, tumeweza kuachieve vitu vingi sana. Na unajua vitu kwenye kuachieve kwenye any brand ni kutokana na base ya watu ambao wanakusupport kwenye bidhaa zako, na iwe ni local au international. So local tunashukuru tumeweza kupata watu wengi ambao ni wametusupport, na international tumepata vile vile watu wanatusupport. Na ili brand yoyote iweze kukua lazima uwe na masoko ndani na nje ya nchi. Yeah.
Okay.
Yeah.
Watu wengi wanaamini kwamba mtu akitaka kufanya kile ambacho anakipenda ni lazima awe amekisomea ili apate kufanikiwa zaidi.
Yeah.
Wewe kwa upande wako, wengi wangependa kufahamu umesomea kuwa designer au ni kitu ambacho labda ulikuwa unakipenda tokea mwanzo?
Okay, taaluma yoyote ni nidhamu. Uwe umesomea au hujasomea. Na mara nyingi huwa wanasema kwamba kitu ukiwa unakipenda ni zaidi ya ukienda kukisomea. So mimi ni mwanasheria by professional na nimesoma sheria, lakini mambo ya design mimi ni tuseme ni natural born talent, kwamba nilizaliwa nayo. So baba yangu na mama yangu ni watu ambao walikuwa watu wa kujipenda sana na kuvaa vizuri sana. So nadhani matunda yake ndio watu kama sisi. Kwa hiyo kwenye familia yangu kwa ujumla wote tunajipenda, kuwa smart, kuvaa vizuri, kupendeza and everything. Lakini tukisemea aliweza kusimama na kutoka na kuonyesha kile ambacho kwenye familia kipo, ni mimi ndo nilitoka. So kwa kusoma nilisomea tu basic. Umenielewa? Nilisomea basic, yani ile tu foundation ya fashion inahitaji nini na nini na nini. The rest ni talent ambayo Mungu alinijalia. Kwa hiyo ninavyovifanya vile vile ni passion, umeelewa, na vile vile ni talent ambayo ninayo. Ukitizama katika level ya kusomea katika fashion, sijafikia ile level kubwa sana, lakini tukisemea kwa utendaji nimepita hiyo level kubwa inayohitajika. Yeah.
Hivi ni marais gani ambao labda ushawahi kuwavalisha?
Mheshimiwa JK, Rais mstaafu, Rais wa Zambia, na kuna wengine ambao nawavalisha ambao siwezi kuwataja kwa sababu ya nimeambiwa. Nisiweze, yani sio kwamba nimeambiwa, yani sijapewa nani, sijapewa hiyo go ahead ya kufanya vitu kama hivyo. Yes.
Ukiwa unaenda kuwavalisha, experience gani labda uliipata ambapo labda uliitwa na rais kutokea Zambia ukaenda ukamvalisha? Je,
Kitu cha kwanza unajiona how lucky you are, kumvalisha kiongozi wa nchi. And kitu kingine ambacho ni living dream, kwamba unaishi ndoto zako. Hakuna mtu ambaye hataki kumvalisha yule mtu ambaye ni kila kitu. Umeelewa? So kwa experience ya kwanza inakuwa kwamba huamini. Experience ya pili ilikuwaje? Umeelewa? Kwa sababu why unajiuliza saa nyingine kwa nini wewe? Lakini ukija ukakaa vizuri, ukitazama brand structure, nani structure yako ya kampuni ulivyoipanga na wewe malengo yako yalikuwa ni nini, unaona kwamba okay, ni surprise kwangu. Umeelewa? Lakini oh, kumbe utendaji wangu wa kazi ni mzuri, kumbe finishing yangu vizuri, kumbe quality yangu ni nzuri. Saa nyingine inawezekana sio tu kutokana na kazi yako, saa nyingine watu wengine ni kutokana na connection na jinsi unavyoishi na watu. Umeelewa? Ukiwa unaongea na kila mtu, unamheshimu kila mtu, you don't know huyo ambaye unamheshimu ni mtu gani, au ana wadhifa gani, au ana mkono mrefu kiasi gani. Umeelewa? Kwa hiyo saa nyingine ni kipaji, saa nyingine jinsi unavyoishi na watu. Ndio the more unavyoishi na watu vizuri, the more connections zinakuwepo. The more unavyoishi, the more unavyofanya kazi yako vizuri, ni kwamba unasikia kizuri kinajiuza, si ndio? Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna option hizo mbili. Yes.
umeongelea kuhusiana na kuwavalisha marais, na pengine tungeongelea kuhusiana, ushawahi kuwaza ukakaa au ukasema pale unapokuwa una design Suti au una design nguo yoyote, ukatamani ungekuwa unafanya kitu cha tofauti kama nguo zile za defense, kwa mfano kama hichi kitu ambacho kilimtokea juzi Mo Dewji, labda mtu akivaa nguo kutakuwa kuna kile kitu ambacho kipo ndani kikamprotect na vitu vibaya, pengine kuwa against something.
Yeah. Hivyo vitu vinawezekanika. Lakini haya mawazo yapo. Lakini kila kitu kina procedures. Huwezi uka jump in kwenye kitu ambacho kina mlolongo wa vitu lazima uifuatilie. Na hata kutengeneza nguo kama namna hiyo lazima uishushe taasisi husika za nchi ziweze kujua. Umeelewa? Kwa sababu what if hizo nguo unazitengeneza au hizo suti wakazivaa majambazi au watu wabaya, wakaja wakafanya tukio, mkiwapiga risasi ya risasi haziingii. You understand? Kwa hiyo unatizama kwamba okay, na ni investment kubwa, sio investment ndogo kama unavyotegemea. Na kitu kingine ni kwamba kila kitu kinaenda na time. Umeelewa? Na kila kitu kinaendana kutokana na definition ya brand husika. Ni mfano ukisema saa bora duniani ni Rolex, si ndio? Unaposema gari sema Rolls Royce au Mercedes Benz. Sasa saa nyingine kuna vitu vingine waachie wenye brand ambao wamehusika na iko kitu waendelee nacho. Na kitu kingine kinaposema huge investment inahitajika ni kwamba unaweza kukuta suti kama hiyo unaweza ukaiuza kwa gharama kubwa sana. Je, wapo watu wa kuzinunua? Wapo watu ambao wanaona kipaumbele namna hiyo? Kuna mtu mwingine anaweza kusema okay, instead ya mimi kuvaa suti ambayo ni bulletproof, ni bora ninunue gari ambalo niko bulletproof. Sijui unanielewa? Kwa hiyo ni swali ambalo ni rahisi kulijibu, lakini ni gumu katika utekelezaji wake.
Hem, tuongelee kuhusiana na nomination ambayo umeipata from Oxford Summit of Leaders Organization, ndio kitu ambacho inabidi tuzungumzie sasa hivi.
Yeah. Yeah. Yes.
Ilikuwaje mpaka ukawa nominated kwenye hizo organization committees?
Ndo kama ninachokueleza, kwenye hizi international platform ambazo sisi tuna showcase, mara nyingi wanakuja watu mbalimbali, watu kutoka kwenye different the professionals na watu kutoka kwenye makampuni na mashirika tofauti. You don't know who is who ambaye anakuwa pale, na hujui ni nani ambaye atakuwa anakuchukuliaje, you understand? Lakini hii yote ni matunda ya kujulikana kimataifa, umenielewa? Kwa hiyo na kutokana na social media sasa hivi zilivyo, vitu vina spread haraka sana, kujulikana unajulikana zaidi. Unaweza kuta mimi naweza nikawa na fans wangu yuko Ukraine but siwajui, lakini through social media they know me, umeelewa? Lakini Ukraine mimi sijawahi kufika mfano. So dunia kutokana na utandawazi, vitu vimekuwa kama kijiji, umeelewa? Kila kitu kiko karibu. Ukitaka kusearch any information about Sheria Ngowi, it's easy to know, umeelewa? Na vile vile inategemeana na client ambavyo unafanya nao kazi, from the customer service unayoifanya na jinsi ambavyo una approach watu wako na kazi zako, umeelewa? Unaweza ukashangaa kutokana na unavyo approach customer service, hujui huyu ni nani ambao ulishai kumvalisha, ambaye ana connection na huyu mtu anahusika, akaenda akamdokezea kuna mtu fulani, jamani, you need to look after this guy au huyu mwanamke, kitu anachofanya ni kikubwa sana ambacho dunia inatakiwa ijue. So hicho kilichotokea, mimi nilikutana na email. So mimi ilivyotokea email, nilikuwa niko kwenye show. Then natoka kwenye show nakuta email. So for me tuzo kama hizo ni kwamba mpaka sasa hivi na tuzo 28. Umeelewa?
Hongera sana.
Asante. Kuanzia local and international. Lakini hizi tuzo zote zinavyokuja, zinakuja kutokana nini? Ufanisi wa kazi. Na kazi jinsi unavyoifanya na jinsi unavyojiheshimu as well. Maana tuzo zinapitia vitu vingi, si ndio? So ilivyotokea mimi nikaisoma, I was in doubt kwamba how come. Lakini kitu kingine chokuja ni kwamba na mimi sina malengo. Na mimi sina malengo as an international brand, why not? Kwa nini nisiitwe? Kwa nini wasione? Kwa sababu kama last year nilipewa tuzo ya the best entrepreneur in Africa, kijana kutokea African Leadership Magazine. Nilikuwa na kina Kagame, nilikuwa na matajiri wote unaojua in Africa, and I was only one ambaye nilikuwa young among the rest. Tuzo zilitolewa South Africa. Umeelewa?
Ulijisikiaje kuwa among the icons?
Ndio hicho ninachokueleza. So for me ilikuwa kwamba nilimshukuru Mungu kwa kufikia level ile, lakini at the same time nilijua kwamba kutokana na jituma na nafanya kazi kwa bidii, it was not something ambayo nilikuwa shocked about. Lakini kwa mtu kama binadamu wa kawaida, I was surprised, si ndio? Lakini Nikamshukuru Mungu kwa sababu ninajua okay, Mungu anajua hivi vyote kwa sababu ndo ananipa afya njema, ananipa nguvu, ananipa baraka. So this is one of kazi yake vile vile.